Yatambue majira. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Fungua pamoja nami kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Nataka tuone jinsi Mungu anatawala majira. Kitabu cha Ayubu mlango wa 38. Mungu wetu ni Mungu ambaye anasimamia majira. Ndiye anatawala majira na nyakati. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Ichinkanga enoko itu nenoko ichinkanga. Nenoko ichinsa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu watoto wao. Naye anatawala majira yetu. Majira, anajua kila kitu. Anajua kubarikiwa kwako. Anajua siku ya kufunguliwa kwako. Anajua siku ya kuzaa kwako. Anajua siku ya kubarikiwa kwako. Anajua siku ambayo utaongezeka. Sema amen.
Amen.
Yeye anajua majira, ameisha yapanga. Sasa vile muda unakuja, yeye anayafungua tu pole pole. Anayafungua pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa majira. Ni Mungu wa nyakati. Useme kufunguliwa kwako kumekawia. Mbona mimi sijabarikiwa? Mbona nimemuita Mungu sijaona anatenda hivi? Na kuambia leo Mungu wetu ni Mungu wa majira na ni Mungu wa nyakati. Sema amen.
Amen.
Ayubu 39. Ayubu baada ya kuwa amepata yale mateso majaribu aliyoyapata ambayo shetani alimjaribu na Mungu akaruhusu majira yapite juu ya Ayubu. Mungu akamwambia shetani, haya, Ayubu huyo na mali yake na yote aliyo nayo, alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na punda wengi, alikuwa na kondoo wengi, alikuwa na wafanyakazi wengi, alikuwa na watoto 10, vijana 7 na binti watatu, watoto 10. Na kwa sababu ya matoleo ambaye Ayubu alijifunza kumtolea Mungu, hizi sadaka tunawaambia ndugu, haya fungu la 10 tunawaambia matoleo ya kila aina ambayo tunayatoa katika nyumba ya Mungu. Matoleo haya ni ulinzi. Ayubu alikuwa ametoa, alikuwa akitolea watoto wake dhabihu, watoto wote 10, kila mtoto na dhabihu yake, kila mtoto na dhabihu yake. Sasa kwa sababu ya matoleo hayo, Mungu akamwekea ukuta wa ulinzi. Mungu akamwekea ukuta, ua wa moto, efensi omoro, fiery. King James Version anasema fiery fence. Fence ya moto. Uzunguka kila mtoto, wakati mtoto wake anatembea akielekea huku, amezungukwa moto. Wanyama wake wakitembea kule, wamezungushwa moto. Shetani akajaribu kulipeleka wizi. Wanyang'anya Ayubu ng'ombe zake, kondoo zake, hawakupenya, wakashindwa. Akajaribu kuua watoto wake, akashindwa. Kwa sababu Ayubu alitambua Mungu wa majira. Sema amen.
Amen.
Na akawa anaweka ulinzi. Matoleo yote ambayo alikuwa anatoa yalikuwa ni ulinzi wa vitu vyake vyote. Sasa siku moja Mungu akaruhusu tu. Mungu akaondoa ile fence. Mara shetani alikuwa anasema huyu Ayubu anakuabudu bure tu. Anakuabudu kwa sababu ya mali nyingi, kwa sababu ako na watoto wazuri, kwa sababu ako na mke mtiifu, kwa sababu ako na wafanyakazi wazuri ambao hawamuibii. Anakuabudu bure tu. Sasa kuna wakati ulifika, Mungu akaruhusu majira. Amen.
Amen.
Mungu akaruhusu nyakati mbaya. Akasema, haya shetani, nenda. Ayubu huyo na mali yake yote hiyo, watoto wake wazuri hao, wafanye biashara yangu, wafanya kazi wake wazuri, nimekupa. Yaani Mungu akaondoa ile fence. Nyakati ilifika na majira, Mungu akaiondoa ile fence.
Aya, shetani akaenda akatunga majambazi, wakavamia ng'ombe zake za kulima zote, wakapiga pa, wakaua wafanyakazi waliokuwa na hizo ng'ombe jozi, wakawaua wote. Akabaki mmoja tu, akamletea habari. Alipokuwa angali anafikiria ng'ombe zangu wote wameenda, akarudi mwingine akamwambia, moto ulitoka kutoka juu, moto ulishuka kutoka juu Ayubu, ukachoma kondoo wote na watumishi wote ambao walikuwa wanalisha kondoo wote wameunguzwa. Mimi tu nimebaki, mimi tu kukuletea habari. Alipokuwa angali anafikiria hayo, mwingine akatokea akasema, kuna upepo ulitoka kaskazini mashariki, upepo mkali ukaja ukaizungusha ile nyumba ambao watoto wako wote walikuwa na wajakazi wote walikuwa wanakula sherehe kwa nyumba ya ndugu yao mkubwa. Moto ukakuja, upepo ukaizungusha hiyo nyumba, nyumba hiyo imeanguka na imeangukia watoto wako wote wamekufa na wafanyakazi wote wamekufa, nimebaki mimi tu kukuletea habari. Alipokuwa angali akifikiria hayo, akatokea na mwingine akasema, Waseba walikuja wakapiga punda zako zote, wamewaua watumishi ambao walikuwa wanachunga punda wote kwa ukali, na wameenda na punda zote, nimebaki mimi tu kukuletea habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ayubu, habari nyakati zikafunguliwa na majira fulani akafunguliwa, lakini Mungu anajua.
Amen.
Ha? Shetani anajua, lakini Ayubu hajui. Ayubu yeye anafikiri ni nini inanitokea leo. Mungu anajua, shetani anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ayubu hajui. Mwisho Ayubu hakufanya lolote. Ayubu alirarua suti yake, kanzu. Alishika ile kanzu yake hivi, akairarua, akaanguka chini, akasujudu. Akasema, Bwana alinipa hii mali yote na watoto hao ni Mungu alinipa, si kwenda kwa waganga, si ya Freemasoni, si ya Illuminati, si ya Endago, ni Mungu alinipa hii mali yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapiga magoti akasujudu, akasema Bwana ndiye alinipa hii, na akakiri akasema, na Bwana huyo huyo Mungu ndiye amechukua. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia huyu mtu majira yalikuja, lakini yeye akamtegemea Mungu wa majira. Sema amen.
Amen.
Akamtegemea Mungu wa nini? Mungu wa majira. Mungu ambaye anatambua majira yako, anatambua nyakati ambazo utapita. Hiyo hali ambayo uko nayo saa hii ni mapito tu. Sema ni mapito.
Ni mapito.
Sema hali yangu hii, changamoto zangu hizi,
Hali yangu hii, changamoto zangu hizi,
ugumu huu nilio nao
ugumu huu nilio nao ni majira, ni majira yangu, ni mapito yangu, nitapita kwa sababu ninaye Bwana wa majira.
ni majira, ni majira yangu, ni mapito yangu. Nitapita kwa sababu ninaye Bwana wa majira. Pigia makofi Bwana majira, makofi ya juu.